Kwa maana kwamba bei zozote ambazo tutaziona lazima mjue zina upungufu wa shilingi 100 kwa kila bei utakayoiona. Sasa kwa Dar es Salaam, sababu tuna bandari tatu zinazopokea mafuta kwa matumizi hapa nchini. Tuna bandari ya Dar es Salaam ambayo yenyewe inapokea mafuta na matumizi yake yanakwenda kama asilimia 70 ya nchi nzima. Na tuna bandari ya Tanga ambayo yenyewe matumizi yake ni mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Manyara na Arusha. Na tuna bandari ya Mtwara yenye mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Kwa hiyo hiyo mikoa mingine iliyobaki yote inalishwa na bandari ya Dar es Salaam. Sasa kwa Dar es Salaam bei ya petroli kuanzia kesho itakuwa ni shilingi 2540, diesel itakuwa ni shilingi 2403 na mafuta ya taa ni shilingi 2208. Sasa bei hizi zote nilizozitaja kwa maana hiyo zimepungua kwa shilingi 100. Kama serikali kupitia kwa Mheshimiwa Makamba isinge airisha utozwaji wa kodi hizi, kwa maana hiyo Dar es Salaam bei ingekuwa shilingi 2640 kwa mafuta ya petroli na diesel ingekuwa ni shilingi 2503. Vile vile mafuta ya taa ingekuwa ni shilingi 2308. Kwa hiyo utakuta kwa bei hizi nilizotaja zimepungua kutokana na ile tozo ambayo serikali imeamua kutoikusanya. Sasa kwa Tanga, kwa mafuta ambayo yatatumika kwa mikoa ya kaskazini kwa maana ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, petroli itakuwa shilingi 2563, diesel itakuwa 2484 na mafuta ya taa 2254. Kwa bandari ya Mtwara nayo Tanga ni vile vile kwamba hizi bei zinazotamkwa hapa ugundue kuna punguzo ambalo serikali imeamua kuumia kwa ajili ya Watanzania wa kawaida. Kwa Mtwara bei ya mafuta itakuwa shilingi 2577 petroli, 2530 mafuta ya diesel na 2280 mafuta ya taa. Kwa hiyo utakuta tumetangaza vyanzo. Kwa nini tunatangaza bei kutokana na eneo la bandari? Kwamba baada ya hapo kuna gharama ya usafirishaji. Na ndio maana unakuta wanasema bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara. Hili na EWURA iko chini yake, ameamua kuahirisha utozwaji wa tozo katika sekta ya mafuta kwa maana ya petroli, diesel na mafuta ya taa, ambayo kiujumla kwa mwezi serikali itapoteza karibu bilioni 30 kwa mwezi. Sasa unaweza kuona hiyo ni mipango tayari ambayo serikali imeshaanza kuamua kukabiliana na nini ambacho kinakuja. Kwa hiyo tunaamini kwamba serikali bado inapanga, inachakata ni hatua zipi za kuchukua ili huyu Mtanzania asiumie sana, sababu kama ingekuwa imeamua tu kwamba soko litawale, bei za mafuta kwa sasa zingekuwa ziko juu sana, lakini serikali imekuwa ikiumia, sababu unaposema ameahirisha ukusanyaji wa tozo na unasema kwa mwezi ni bilioni 30, sio hela ndogo hiyo. Ina maana amezuia maendeleo eneo jingine ili kuhakikisha hao Watanzania hawaumii zaidi.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.